Yesterday myself fast yet.
Sasa leo nimekuja hapa kusaidia Jona, ndugu yangu mwenye ananifuata. So hii ni nyumba yake haka anajenga. Huyu ni Michael, huyu ni Enoch. Sasa nimekuja kusaidia leo, kazi ni kuweka hizi drywall. So nyumba za hapa Amerika huwa wanajenga tu na mbao hivi, alafu wanafunika drywall. Unaona hapa haijaisha. So hiyo ndio kazi yenye iko leo. So tuone venye itakuwa.
Hey, Micah.
Huyu ni ndugu yangu Jona.
What? I need help here now.
Yeah.
So
I say, never mind, he's too busy videoing.
making memories, making memories, right?
Well, yeah, I'm driving my screw down.
Sawa, so acha tutaona kazi yenye tutakuwa tunafanya leo.
I didn't grab it on me.
Kuna kazi tofauti tofauti, au wanasaidia kuweka. Mimi hata sijui vizuri kuweka.
I just need you to put
Mimi kazi yenye nimekuwa nikifanya siku zingine ni hii ya marking, na mark hiyo venye inafaa, alafu kupiga hizo line.
through here. Gonna be about.
So hiyo ndio kazi yenye najua vizuri, nadhani hiyo ndio tutakuwa nasaidia nayo kwanza. So hii inaitwa chalk line. Kuna chokaa ndani.
I fixed it yesterday, but it looks like it retangled.
Yeah, anyway. What's that? Sasa hii inaitwa chalk line, ni kamba yenye inakuanga na choka kama blue. So inakusaidia kuweka na penzo ama nini ama bairo.
Very lightly, I just chalked it.
Yeah, I know the first time you always do light and progressively heavier and heavier.
More than first.
Okay. Yeah, it's definitely not as good as it was. But ipate choka ingine. Ndio.
Now.
So unapima tu mistari ya huku na huku kando kando, alafu kuchapa mstari ya katikati ni rahisi.
What this across to the other side of the wall?
Unaona unakuja hivi, chapa hivyo na unaenda tu hivyo haraka haraka.
By the drywall.
Oh, there it is. Where's the drywall saw?
Okay, let me video it real quick, Enoch.
Where's the drywall saw?
Sasa huwa inakuanga hivyo, ndio mistari yake venye inakaa.
Drywall saw. Yeah, it's on the bottom in here.
So sisi ni kuchora tu mistari ya kando hivi, kiweka hizo huku na huku, na unapitisha sasa hii kamba na choka. Choka ikiisha, najaza ingine. Hii ndio choka yake hii. So acha sisi tuendelee na hiyo kazi kwanza. Hii tukimaliza tunazipanga, na hao wenye wanaweka wanaendelea na hiyo kazi huko. So ukitaka kuweka hii drywall, saa zingine inabidi sasa ukate vitu kama hizo. Unajua kila mahali kuna hizi outlet switches nini, inafaa ukate ndio iweke. So anapima, kila anapima yake. So kukata hii vitu si ngumu, unatumia tu kisu na unavunja. Sawa, ameweka mstari. Hii atavunja baadaye nafikiri. Kwanza so sasa ni kuvunja hiyo kitu hivyo tu, kivunja, alafu unachukua kisu na unakata side ya nyuma na imeisha hivyo.
Hey, Micah, can you set up spacers for this piece?
Yep.
Give me the drywall saw.
They're set up
Sasa huyu ni mke wa Jona.
Yeah, it is. Might be interesting.
to get it.
So now we gotta get the pipes.
Nope.
It'll fit.
Okay, wait.
Here, we've got lift.
Pick up this
Here, now this is our problem.
That's part of it, but this is still a problem.
It's just a tiny bit.
More, I think. More? Try it. There you go. Oh, I took it off. That's the hot water here. Okay, don't screw this. I need to this.
Yep.
I don't know what to do. Honestly, let's just shove another piece of drywall behind it. Double thick drywall.
Uh-oh.
Uh-oh, what'd you do?
Nothing lines up. Hey, look at these studs.
Oh yeah, these off.
Okay,
These aren't. What are you gonna do about it? Is it good?
I'll just cut there. No. See, it's not centered. I want to trim that a quarter. It's not centered.
What do you want? What tool do you want?
I don't know. Really bad, yeah.
Hii ni mrefu kidogo hapo. Nafaa kupunguza.
I'd say nobody will ever know I made it long, besides it's literally going to be seen by thousands of people.
Are you good? Good.
Here we go. Let's try this.
Here we go. Ready?
Yep. And now all these lines are off, which...
We're still faulty though.
No.
Quarter inch Quarter inch to.
Compensate for them. Just center the top screw, and then for the rest you'll know how far off from the line.
You know what?
Hey, nice chalk.
Oh, which
Where's
Oh, this I'm not worried about. I'm saying start my room. Start
Oh, you're
Sasa kwangu hiyo ndio nasaidia tu peke yake leo. Mimi niko na shughuli nyingi huko nyumbani, nafaa niende, so wacha niache hao kama wanaendelea.
Ndugu yangu mwingine tunamuitanga Mop, lakini anaitwa Mark. Yeye amekuja. Na mwingine anaendelea huku. Well, Mike, I'm heading out, so see you guys later.
Good for you, you're escaping drywall.
Sawa, endelee. Hapa tunasaidiana saidiana tu, kazi iendelee. Tujenge tu nyumba yote namna hii. So fikiri yangu kwa leo ni hiyo. Naomba msubscribe. Bye.